Msingi wa kuwepo hapa ni namna tunavyotakiwa kujifunza kwa watu kama hawa, namna tunatakiwa wote kutamani kuishi maisha ya mama kama huyu, namna tunatakiwa kutafuta passion ya mtu kama huyu, namna ambavyo tunaweza kutransform lile jambo ambalo linaweza likawa katika mazingira ya kawaida linaonekana la kawaida, likawa ni extraordinary, likawa special. Na hili haliwezi kufanyika bila nyie kushuhudia wenyewe kwenye screens documentary fupi ya mshindi wetu wa Hall of Fame mwaka huu.
Vichwa vyetu vilipungua nywele kwa kukunwa. Tulikesha usiku na mchana, tukasafiri kona zote Tanzania hadi kukutana naye. Ndipo tukakutana na huyu Maria Kasindi. Ni mwanamke wa Kihehe, alizaliwa huko Ilembula, Iringa mwaka 1937. Alilelewa na kusoma katika shule ya Mama Clementina, sista wa Kiitaliano ambaye alikwenda Iringa na kuanzisha shule ya Tosamaganga. Maria alisoma hapo katika wakati mgumu ambapo wasichana walikuwa hawapewi nafasi ya kusoma zaidi ya kidato cha pili.
Nchi yetu Tanganyika, shule ya sekondari form 2. Hiyo ndio ilikuwa kiwango cha juu cha elimu ya wasichana. Mwaka 54 nafikiri. Wenzangu wengine walikuwa Isabella Kitime, Mrs. Mkwawa. Baada ya kumaliza form 2, namshukuru Mungu nilifaulu. Nikawa mwanamke wa kwanza tena Tanganyika kutoka hiyo shule. Ilikuwa shule za dini wakati huo, shule Katoliki. Ndiyo nilikuwa mwanamke wa kwanza kitaifa, enzi ya ukoloni hiyo.
Uthubutu na kujiamini ni sifa yake ya kwanza. Alipambana sana kwenye elimu na hatimaye yeye na Bibi Tatu Nuru wakawa wasichana wa kwanza kutoka Tanzania kupata degree. Kule Marekani alipokuwa masomoni, alikuwa na nafasi kubwa kubaki, kupata kazi na maisha mazuri, lakini Maria alichagua kurudi nyumbani.
Wakati nasoma masters, akaja mkurugenzi wa sekondari Tanganyika, ilikuwa bado Tanganyika, anatafuta Watanganyika walio Marekani ambao wako tayari kurudi kuja kufanya kazi na kutake over kutoka kwa Waingereza. Basi akatufuata sisi, tulikuwa Watanganyika kadhaa pale Syracuse University, akatufuata. Nikamwambia nimekuja kupata elimu, narudi nyumbani nikasaidia kujenga taifa langu. Basi nikaandikishwa kwamba narudi, unaona, baada ya kumaliza masters. Kwa hiyo nilipomaliza tu masters nikapangiwa kwenda Machame Sekondari.
Maria Kamm alitumikia vyema taifa letu akiwa mkuu wa shule za Machame, Rugambwa, Bwiru na Weruweru alipokaa zaidi ya miaka 20. Maria hakuwa mwalimu wa kawaida. Aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya ni makubwa. Mwaka 1988 akiwa mkuu wa shule ya Weruweru aliamua pia kuanzisha taasisi ya Mama Clementina, ikifuata nyayo za Mama Clementina aliyemlea huko kwao Iringa. Hapa alisaidia wanafunzi wenye matatizo mbalimbali.
Nikapata kesi ya kwanza kabisa mwaka 67, mwanafunzi ana mimba. Wewe fikiria wasichana wangapi leo hawako mashuleni kwa sababu ya mimba. Lakini kwangu mimi ni kwa sababu wakuu wao wa shule hawafuatilii kwamba huyu ni mwanangu. Mimi nilichokuwa nawachukulia, nilikuwa nawachukulia kama wanangu niliokabidhiwa na taifa, niliokabidhiwa na mzazi, kwamba mama Kamm akawalee. Nilichukulia kwamba ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba hawakati tamaa, kwamba wameanguka, Simameni.
Tenda wema nenda zako ndiyo tabia ya Maria Kamm. Siku zote anakwepa kupewa sifa na mazuri mengi aliyoyafanya hayatajwi katika namna inayostahili. Labda twende Weruweru. Mama Kamm anasema tangu aondoke kazini miaka 26 iliyopita hajawahi kurudi na kuingia kwenye ofisi aliyokuwa anaitumia hadi Clouds ilipoenda naye.
Hodi.
Karibu.
Mwalimu ile ile Baba wa Taifa yupo.
Ile ile. Yupo.
Super fantastic. It is true. Zile zile unaziona super kweli.
La kufurahisha zaidi, anakuta mwanafunzi wake wa nyakati zile ndiye mkuu wa shule wa sasa.
Kila tunachokifanya hatuwezi kumsahau. Mpaka sasa hivi nilipokalia kiti hiki, lazima mnayaona haya mafaili, lakini kuna mafaili yake mwongozo, unakuta nikipita naangalia hivi mama alikuwa anafanyaje.
Yuko Moshi mjini akiendelea kutumikia watu. Shule yake ya Mama Clementina inasaidia mabinti kutoka matabaka mbalimbali ya kijamii. Ina miundo mbinu rafiki sana, na wanafunzi wote hapo wamepewa mafunzo ya bure kabisa kuwapa stadi za kijasiriamali. Hapo pia kuna hoteli ambayo inatumika kuzalisha fedha kwa ajili ya kusaidia watoto wa maskini wanaosoma shuleni hapo na kutoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi katika taaluma ya hotel. Clouds Media Group ilifika Moshi kumwona.
Mshangao wangu mkubwa sana ni pale Clouds walipokuja na kunizungumzia kuhusu swala zima la Malkia. Nilishikwa na bumbuazi, nikaanza kujiuliza hawa vijana ni usanii? Maana wote hata ukiwaangalia vijana smart, wanajipenda, wanajiamini. Nikafikiri labda April Fool's Day inakuja, kwa hiyo ndio wamekuja ili kweli wanikamate, lakini hapana. Clouds nawapa pongezi za dhati. Mna kundi, mna timu thabiti, mna timu ambayo inaweza kuwawakilisha mahali popote pale.
Ukubwa na heshima ya Maria Kamm haviwezi kuelezwa siku moja. Maisha yake ni ushuhuda wa mwalimu anayefanya kazi yake kwa moyo wa kipekee, jambo ambalo ni adimu katika ulimwengu wa sasa. Kama ualimu ni wito, wito wake ulizidi ukomo, na mapenzi yake kwa nchi yake hayapimiki. Alitekeleza wajibu wake kama mwalimu, lakini pia aliruka viunzi na kwenda mbali ya majukumu yake kufanya na kujitolea kwa nchi. Majina kama Mwele Malecela, Hellen Kijo Bisimba, Mary Nagu, Asha Rose Migiro, Dr. Julie Makani, Balozi Mwanaidi Mwanjaa na wengine wengi ni matokeo ya kazi yake. Hamu yetu ni kuona tuzo ya heshima anayopewa leo inazalisha watu wa aina yake.
Hongera Weruweru, mlezi wetu,
Tuunganishe na makofi hapo jamani.
kwa upendo wa moyoni tunakusifia wanaweru, duniani tunajivunia jina lako Weruweru lidumu daima. Weruweru umekuwa mlezi wa wanawake mbalimbali, umewanyonyesha, wachangia kuendeleza taifa letu Tanzania, hata nje zasikika.
Wanafunzi wa Weruweru, naomba mje hapa mbele tafadhali. Mliosema mmemsindikiza mama, naombeni mje mumpokee mama huku mbele.
Malkia wa Nguvu 2018, tuzo ya heshima, Hall of Fame, Dr. Maria Kamm. Malkia wa Nguvu 2018.
Bwana Musa Hussein, naona uniachie kibarua huku. Tuzo ya heshima ikisindikizwa na wanafunzi wa Weruweru waliopita, akiwepo mama yetu Mama Hellen Kijo Bisimba. Mike itatolewa na mgeni rasmi
Tumekuja mama yetu, tumekuja kusema asante.
ambaye naomba asindikizwe na mwenyeji wetu.
Tumekuja Wana Weruweru, tumekuja hapa kusema asante. Tumekuja mama,
Tumekuja mama yetu kusema hongera. Kuja, tumekuja mama yetu kusema hongera. Tumekuja mama yetu, tumekuja mama kusema hongera. Tumekuja leo, tumekuja mama yetu kusema asante.
Tumekuja leo,
Tumekuja mama KAMM, tumekuja hapa, tumekuja Weruweru kusema hongera. Tumekuja leo, tumekuja kusema hongera. Tumekuja mama kusema hongera. Tumekuja leo, tumekuja mama tu kusema Tumekuja leo, tumekuja mama kusema hongera.
asante. Tumekuja leo, tumekuja mama yetu
kusema hongera. Na mama yetu KAMM tuko hapa naye, tunaomba Mungu ampe maisha tele. Tumekuja leo, tumekuja kusema.
Tubakie na mama, naomba upokee tuzo ya Malkia wa Nguvu, tuzo ya heshima, Hall of Fame. Naomba jamani tupige makofi makubwa sana. Jamani, naomba kwa sababu ya ratiba nataka tumsikilize mama. Kwa hiyo Weruweru ingekuwa vizuri sana kama tumpe dakika kidogo mama atoe shukrani zake. Najua tunampenda sana, lakini na yeye si kweli eh? Nimeambiwa hapa na Weruweru kwamba kuna max zinauzwa huko nje zenye picha ya mama kwa ajili ya kumsupport, si ndio? Na kanga. Lakini mama, naomba la muhimu kuliko vyote tumpe nafasi mama aseme maneno machache kwanza.